Ndio hayo yote tunayanena, ujaliwe kuwa mtendaji.
That's why we speak all that, so that you are enabled to be a doer.
Kilichookoa Yakobo alitenda aliloagizwa.
Just like Jacob.
Esau naye akaja akawa amechelewa kweli, lakini naye hakuachwa kwa sababu alitimiza kupika chakula kile baba alichotaka.
Esau came though he was late, but he was not left behind. Because he cooked the good food.
Lakini kwa nini aliyechelewa?
But why was he late?
Maana hakushirikisha mama, angeagizwa kundini.
Because he didn't tell the mother. He could have been taken to the flock.
Hata wewe wachelewa baraka, maana unacho leo cha kutii sauti ya Mungu.
So your blessings are missing out. You have what you deserve to give to God, and you say you'll do it next month.
Kazi imetangazwa, wasema nitafanya mwezi ujao. Kundini ni ile akiba yako.
The flock is your saving.
Mimi nikaagizwa siku moja, akiba yangu nimeweka nifungue shule nipeleke kwa headmaster.
I was commanded one day. I had a savings for my school fees.
Mchungaji akawa ametangaza hapa, nyumba ya mwanzilishi imesimama, nataka hela, mrudi manyumbani mlete hela.
And the shepherd of the Lord had announced, we had the Manzilishi house that needed some cash. Go back home and bring some cash.
Sina mashauri leo, muende nyumbani.
I don't want counseling you, go home.
Bwana akanijalia kwenda kundini.
God enabled me to go to the flock.
Nilikuwa na 6,000 zangu,
I had 6,000 shillings.
tumepatana dada, tumezifunika.
We had agreed with my wife.
Hata tumekuja kanisani na sadaka ndogo, lakini hizo tumezifinyika, maana wiki inayofuata shule zinafunguliwa.
So we had saved it and come back because the children were opening school.
Lakini mchungaji alipohubiri, nikasikia sauti, enda kundini,
But when the shepherd of the Lord preached, I heard a voice that you go to the flock.
ile 6,000 yako ile
The 6,000 shillings that you have, bring it.
lete. Nikamletea mchungaji pale,
I brought it to the shepherd of the Lord.
maana amesema kila mmoja aende nyumbani alete hela, nataka hela hapa.
Because he said, everyone go home and bring money.
Nyumba ilikuwa imesimama na
The house was still at a standstill.
nikamletea na bahasha. Ni nini Rimba?
So I brought an envelope.
Namwambia nimeenda kundini. Sikusema hivyo, lakini kule moyoni.
In my heart, I said, I've gone to the flock.
Kumbe hivyo nimekaranga chakula ile apendayo.
So I had prepared a food.
Nimetii agizo lake.
I have gone according to the command.
Amesema watu endeni na mulete mlivyo navyo.
He had said, you people go and bring whatever you have.
Sasa nimetii, nimeridhisha moyo wa Rebeka.
So I had obeyed.
Alinipa mkono mara mbili mbili.
And he gave me a handshake twice
Aliniambia Rimba, Bwana asifiwe.
and told me, Rimba, praise God.
Amechukua bahasha ameweka hapo.
He had taken the envelope and put it aside and told him, praise God.
Tena akaniambia Bwana asifiwe. Nimwambia asifiwe sana.
I told him, amen.
Akasema Mungu akubariki sana.
And he said, may God bless you.
Bwana asifiwe. Mwambie asifiwe.
Praise God. I said, amen.
Haya, enda.
You go.
Nikasikia maji yamemwagika rohoni mwangu. Wow.
I felt a peaceful state in me.
Kumbe nimeridhisha Rebeka.
So I
Isaka nimemridhisha.
have been able to content whatever was sent.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutia matendo.
Doing it in action.
Imani bila matendo hutafanikiwa.
Faith without action will not prosper.
Hata unakaa mahali kunahubiriwa miujiza, hata umeamini, hata umetetemeka, hata umeomba, hata umefunga saumu, si bure.
You can be in a place where prosperity is being preached and you have believed, you have shaken, you have prayed, you have fasted, it's not in vain.
Hata saumu umefunga ya wiki nzima ili usamehewe, ni wewe yule ambaye hutii, hiyo haitafaa kitu mpaka utakapotenda.
You have fasted for a whole week to be forgiven, that you are the one who doesn't obey, it will not be important. It's until you do the actions.
Haleluya.
Hallelujah.